Maandamano ya vijana yametokea mjini Addis Ababa, Ethiopia, kulaani mauaji ya mwanamuziki maarufu nchini humo. Waandamanaji kutoka jamii ya Oromo yake Waziri Mkuu Abiy Ahmed wamechoma tairi za gari barabarani kuonyesha ghadhabu zao. Mkuu wa polisi mjini Addis Ababa, Gatu Agwe, ameambia shirika la habari la taifa kwamba Hachalu Hundessa, mwanamuziki kutoka jamii ya Oromo, alipigwa risasi na kuuawa Jumatatu jioni na kwamba washukiwa wa mauaji hayo wamekamatwa. Waziri Mkuu Abiy Ahmed ameahidi uchunguzi wa kina na kutaka watu kuwa watulivu. Mji wa Leicester nchini Uingereza umefungwa na shughuli za kawaida kusitishwa baada ya maambukizi mapya ya virusi vya korona kuongezeka kwa kasi, wakati Waziri Mkuu Boris Johnson akijitahidi kurejesha Uingereza katika hali ya kawaida. Asilimia 10 ya maambukizi ya virusi vya korona katika muda wa wiki moja kote nchini Uingereza yameripotiwa katika mji wa Leicester. Uingereza ni mojawapo ya nchi ambazo zimeathirika sana na janga la virusi vya korona, watu 54,000 wakiwa wamefariki. Johnson amekuwa akilegeza baadhi ya masharti ya kupambana na maambukizi ya virusi vya korona katika juhudi za kufufua ukuaji wa uchumi wa Uingereza. Mgombea wa nafasi ya kuongoza shirika la biashara duniani Ngozi Okonjo-Iweala, raia wa Nigeria, amesema kwamba ana uwezo mkubwa wa kutekeleza majukumu hayo na kutaka viongozi wa Afrika kuungana na kumuunga mgombea mmoja. Okonjo-Iweala ameripotiwa kuungwa mkono na viongozi wengi wa Afrika katika kinyang'anyiro hicho cha kuongoza shirika la WTO. Ngozi Okonjo alikuwa waziri wa fedha wa Nigeria. Amefanya kazi katika Benki Kuu ya Dunia kwa miaka 25 na anatarajiwa kuongoza shirika la biashara duniani baada ya Roberto Azevedo kutoka Brazil aliyetangaza kwamba atajiuzulu Agosti 31. Nchi za Afrika zimekuwa zikikosa kuungana katika kuwachagua wawakilishi kwenye nafasi za juu katika mashirika mbalimbali duniani. Na aina mpya ya kirusi imegunduliwa katika nguruwe nchini China, na wanasayansi wanasema kirusi hicho kina uwezo mkubwa wa kusambaa kwa haraka kati ya binadamu. Wanasayansi wanasema maambukizi ya kirusi hicho yanastahili kufuatiliwa kwa karibu sana, japo sio hatari sana kwa sasa. Watafiti nchini China wamekuwa wakifanya utafiti kuhusu homa ya nguruwe iliyogunduliwa kati ya mwaka 2011 na 2018 na kugundua kuwepo kimelea cha G4 familia H1N1 yenye uwezo mkubwa wa kuwa janga kubwa la kimataifa. Janga la virusi vya korona linaaminika kuanzia kusini magharibi mwa China na kugunduliwa mara ya kwanza kati ya binadamu katika mji wa Wuhan.